Ukweli unauma, ukweli unauma, unauma, unauma kweli, lakini hatuna budi kusema ukweli hata kama itakuwaje. Leo nazungumzia mchawi asiyejitambua, yawezekana ni wewe. Nazungumzia muuaji asiyejua kwamba ni muuaji, yawezekana ni wewe, na ukikuta ni wewe, naomba unisamehe pia, ila akiwezekana nipongeze kwa sababu ni dozi utakuwa umepewa na ni dawa kwako pia, na ni sehemu ya kukuvusha. Namzungumzia malaya, muhuni, yuko kwenye ndoa, yaani ana mke ama ana mume. Kama unaishi na mke wako, kama unaishi na mume wako, lakini bado unajihusisha na mambo ya nje, wewe ni muuaji, wewe ni mchawi. Nakupa mfano. Wanaume tumekuwa wachache sana na tunakufa vifo vingi ambavyo havieleweki kwa sababu nyingi ambazo mpaka sasa hivi hazijafahamika, lakini 90% ni hapa ni mambo ya umalaya. Unaweza ukafa kwa sababu ya mwenzio anafanya umalaya yeye, ama unaweza ukafa kwa sababu wewe mwenyewe ndo mhusika wa hilo jambo. Kwa hiyo kuna mambo mawili. Moja, kukuuisha mtu mwingine ambao unaishi naye, ama ukafa kwa ajili yako wewe mwenyewe ambayo ndo mhusika mwenyewe. Sasa unakufaje kwa mhusika mwingine? Nakupa mfano, wewe mwanaume una mke wako ndani, alafu huyo mwanamke haliziki, anaenda kumchukua mwanaume mwingine wa nje anaishi naye. Sasa utajikuta wanajifanya vichaa wa mapenzi, kwamba wana mapenzi ya kukolea, ndivyo wanavyoviona. Yule mwanaume atajifanya kumpenda sana, na mwanamke huyo pia atajifanya kumpenda sana, kwa sababu hajui gharama kidogo, kile 5,000 tu akijipata kinaona kama vile hamna shida. Lakini kumbuka anachokilenga ni nini? Hicho sitozungumzia, utaelewa mwenyewe. Sasa yule mwanaume atampenda kwa sababu muda mwingine ndo hivyo, lakini kuna wakati atamhitaji kwa sababu yuko kwenye ndoa, atamkosa. Sasa lile jambo huwa linawapa wakati mgumu sana wale wanaume ambao wanataishi na wake za watu. Akiona hivyo anamhitaji kwa wakati sahihi, wakati anaotaka wewe, alafu hampati. Anajiuliza nani anasababisha ni mkose. Unajikuta wewe ambao unaishi naye ndio unafikiriwa sana kwamba wewe ndio kizuizi, wewe ndio unawaziwia muda wasikutane. Hasa kuna hatari yule mwanaume akakutafutia watu ama akatafuta mbinu ya aina yote ile ya kukuua. Nani amekuua? Ni mke wako, kwa sababu karuhusu kumpa yule moyo wake, na yule pia hakuwa na mapenzi na yule, isipokuwa sasa ni adui, ni mvurugaji, lakini aliyekuwa ni nani? Ni yule ambao uko naye, na watu wengi hawatambui. Sasa nakuja kwa hapo sasa utakapojiua sasa we mwenyewe unajikuta unaenda kuishi na mke wa mtu, bado pia hujui ama unafahamu. Hivyo nafikiri kwamba kuna usalama hapo? Utaondoka tu. Bahati mbaya 40 zako zikifika, utaondoka tu. Ndugu yangu, kama unajitambua na unajielewa, umalaya si kitu, uhuni si kitu. Kaa utulie, kaa utulie. Na kama unaona ulikuwa hujamaliza, kwa nini ukusubiri umalize umalaya wako alafu ndio uje ukaoe ama ukaolewe? Umeshaolewa, wapaswa kuachana na hivyo. Ama umeshaoa, wapaswa kuachana na hivyo. Unamuuisha mwenzako, na kama sio kumuuisha mwenzako, basi unajiua wewe mwenyewe. Na ukifa sijui sasa unaenda wapi sasa, utajua mwenyewe. Ni pigo kubwa. Kile kisima cha moto ambacho kinawaka hakizimi kinakusubiria. Na bado sasa wewe kwa wewe ambao ulimuuisha mwenzio pasipo kujua, hutokumbuka kutubia kwa sababu mume wako alikufa kwa sababu.